Karibu kaka.
Vipi kodi yangu?
Tunajua kaka kama tunadaiwa kodi, lakini kama unavyoona mume wangu ametoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba utupe muda angalau hata siku 2, nikija nijadiliane naye ili tupate kulipa kodi yako.
Kila siku mnazungusha kodi yangu. Unajua hii mimi nyumba nimejenga kwa sababu ya kupangisha watu. Sasa akija mumeo mwambie nimewapa lisaa hili limoja. Nataka kodi yangu. Nahitaji kodi yangu.
Kodi yako.
Sina maneno. Umesikia?
Sawa kaka.
Jamani, Davido la sana. Ndiyo mwanangu, yani kiukweli bwana Davido katika dunia hii ni watu wachache sana ambao wanakumbuka sana kulipa madeni ya watu. Ila wewe umekumbuka, safi sana. Kosi na kukuta nyumbani. Nakuja dakika kadhaa. Haina noma. Jamani, umri. Bwana, nimeona. Jamani, shemeji, piga kelele kwa shemeji yake.
Ah, shemeji. Wewe.
Jamani, shemeji raha sana. Leta habari.
Ah, na habari ndugu yangu, vipi za utokako huko?
Huku sio salama sana.
Kuna nini?
Kulingana tumekaa nyumbani tukapigiwa simu.
Ehe.
Tunaelewana?
Ndiyo.
Ehe, tukaambiwa bwana kuna jirani yetu nyumba yake imenasa kwenye matope. Ndio tukawa tumeshirikiana, tumejaribu kuisukuma, ndio tumeweka pembeni.
Yaani hata afadhali ya kwako shemeji. Yaani mimi sasa huko nilipotoka kuna mtoto kanaswa na kitumbua kwenye jino. Yaani hivi tika tika unampeleka hospitali.
Shemeji.
Kweli shemeji ninavyokuambia.
Mtoto amenasa na kitumbua.
Tumbua kwenye jino nakwambia, yaani hapa nakwambia sijui hata hali yake ipoje.
Nisamee, nenda nyumbani.
Ah, shemeji sasa ngoma draw.
Shemeji na umri huo.
Hujui kwani kama nazeeka vibaya?
Haya bwana. Leta habari.
Tena afadhali shemeji yangu nilipokuwa tuachane na haya. Yaani mimi ninavyokuambia hapa, yaani mwenye nyumba ananisumbua tangu asubuhi. Yaani amekuja ametamba kama aslay anadai kodi yake.
Du.
Shemeji nadaiwa kodi ya miezi mitatu. Na wewe ndugu yako mpaka sasa hivi sijamtia machoni. Yaani afadhali shemeji yangu nimekuona, naomba msaada wako unistiri kwa hili.
Bwana. Bwana. Yaani mimi najiuliza kumbe watu wanene na nyie mnakosa hela na wembamba nao.
Kwa hiyo shemeji unanitusi au?
Sina maana hiyo.
Kumbe una maana gani?
Wewe si unadai kodi.
Ndiyo nadaiwa.
Du. Ile mimi ushauri wangu, umenielewa? Wewe pambana.
Nipambane vipi? Unikute nabeba chuma au nabeba magogo? Tangu asubuhi ninapokuambia nipo Kiguna njia kutafuta hii kodi.
Pambana, yani wewe hapo jaribu. Unajua tatizo lenu wanawake, mimi ukiniona hapa sina hata dara nyekundu. Kabisa sina dara nyekundu. Na nyinyi wanawake wengi mnaangalia season lakini hamtaki kujifunza kwenye season.
Tujifunze nini?
Hisia ya machozi. Umenielewa? Wewe vuta hisia ya mwindi lia, ukienda kukopa unalia hadi mkopaji anaona aibu anakupa hela.
Una maana ni binti machozi?
Si ndio? Na kama hauelewi, mimi nikupe wazo moja. Mume wako namdai 35, si ndio? Wewe hapo uilipe ile 35, alafu mimi hapo sikudai.
Naona wazimu. Kwanza ile swala mimi kuniambia niangalie season nijifunze hisia, kwangu kuna umeme. Kwangu kuna umeme?
We shemeji, ingia sana kwenye season.
Wewe bwana niachana mimi.
Kwanza sasa hapo kwenye 7 hapo ile kibosi tu unajua zile zinang'oka.
Hiyo hapo hiyo mchawi baba. Ah, natembea mwendo sio sikai
Baridi tembea sasa mara maneno mengi leo unajua zile.
Babu sina chenja hela hapa babu.
Baridi wewe mwenyewe anatumia nini? Mwenyewe anatumia michenji vile vile faza.
Hii hapo.
Sema mwenyewe vipengele vyako na feli. Sasa mbona kama vile umechomoa sana yeye.
Sasa mwanangu simuona nani limetembea hizo hali babu.
Yenyewe na kwa ukamu ujue, mwenyewe zingatia bwana.
Ah, ili kamari bwana, weka hela bwana mbele bwana mwanangu bwana wewe, weka hela mbele bwana.
Yenyewe kama senyewe tuna hela nyingi bwana, mbona kama hivyo faza?
Ah, mambo kama mimi sipendi bwana mdogo wangu bwana.
Usiniambie kama hivyo yenyewe kamari ujue blaza funye toja kurushiana ujue bwana. Mwenyewe shala hela nyingi.
Weka hela babu huyo, maneno sio mengi tena.
Hela yenyewe si hapo ubaoni imekaa umuoni Simba kaka ubaoni naye.
Alidi.
Kwa hapo kwenye mimi narudi pale pale 7 hapo shusha.
Chafu tatu babu.
Baridi. Tembea sana sasa na mbona kama hivyo sasa? Chapu chapu sasa vipi sasa na wewe?
Spidi ile ndio linapigwa babu, punguza hasira.
Ah, wanangu wenyewe.
Pale pale kibao.
Ah baba.
Naona mnakata uongo.
Eh, unaona tunafanya nini?
Ah, kibosi.
Eh, mimi ni njoo na leo katika kibosi.
Yenye muda wote gita unashika yako mwenyewe unachukua nini chap chap basi na wewe.
Ah? Fresh tu wanangu.
Ile ile baba.
Sio kali.
Fresh fresh wanangu.
Karibu mwanetu.
Umeona eh?
Amen.
Ehe. Umeona sasa mwanangu?
Yeah.
Weka nne. Nne.
Nne vipi bwana ushusha sita.
Sita sio?
Yeah.
Baridi ya.
Mtoto mbishi huyu. Umeona sasa?
Umeona nini fasa mwenyewe angalia vipengele vyako bwana, ile yenyewe kamari bwana.
Sisi downtown kitambo.
Downtown vipi kitambo babu, ile yenyewe kamari mwenyewe weka lako cheza babu.
Babu fikiria hela hapo utaondoka
Sasa kuko chakula.
Pia bwana vipengele vyako nikikula vipi bwana mwenyewe shadi hela kibao babu.
Sema weka hela unaweza ukapata na wewe.
Weka lako cheza yenyewe si kamari babu, wewe au kama kamari ile.
Hela nayo ukapata.
Boss poa mwanangu, nipeni alifu.
Utapewaje alifu wakati unataka kucheza hujacheza?
Ha?
Ucheze ndio utapewa alifu.
Hako mmekaza, ninyi mmekaza eh?
Sisi tunatumia hela.
Ah?
Kavipi tembea babu bwana, mbona kama hivyo babu?
Tia hela babu. Bwana sema mamako anatuchawia, tuendelee na wewe.
Anachawia anatuchawia babu, kavipi tembea bwana,
Ama noma mwanangu, ama noma.
Anaturushia.
chezea bwana. Mbona
Hii, maskari yao. Aya, mbwa hawa. Aya. Hawa mbwa kweli hata mia hawajaacha, hata mia. Hii sio mbaya hiyo, unachezaje unashtuliwa na maaskari afu uache hata mia. Ah. Sasa mimi hizi za nini hizi? Ah. Sio mbaya.